Kuna watu ambao wako limited, hawawezi wakasikiliza ujumbe mtu anaotoa, hawawezi wakasikiliza Mungu anajaribu kuongea nini na wao, kwa sababu wao ni majaji. Wanapenda kujaji, huyu mtu amevaa vipi, huyu mtu mbona labda kanyoa namna fulani fulani, huyu mtu mbona hivi, huyu mtu mbona hivi. Yaani tunataka kuweka standardi zetu sisi ili Mungu, yani ili tunampima Mungu kwamba Mungu, mimi nitakusikia kwenye standardi hizi. Kwenye standardi hizi mimi mtu wa hivyo mimi siwezi kabisa nikamsikia. Ukiwa mtu wa sampo hiyo, inamaanisha bado haujakuwa kiroho. Bado hauko strong kwenye spiritual maturity. Kwa sababu kama Mungu aliweza kumwambia Balaamu kupitia kwa punda, Still ujumbe wa Mungu ulifika kwa Balaamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia chochote kile kuhakikisha kwamba wewe umepata ujumbe. Kwa maana gani? Kondoo wake Mungu wanaisikia sauti yake, sauti ya mgeni hawaifuati. Kwa maana Mungu yeye kama yuko ndani yako, kuna ujumbe anataka kupitisha kwa mtu fulani kuja kwako, wewe utasikia sauti yake kutoka kwa nani? Kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusijilimiti, tusimlimiti Mungu kwa namna tunavyoona. Lakini sitaki kublame wala kukondemu watu wa mfumo huo. Issue ni moja tu. Watu wengi hatupo tayari kuweza kupata maarifa kuhusiana na Mungu. Watu wengi hatujawa humble kiasi cha kutosha kuweza kumjua Mungu ni nani na sisi ni nani kwake na kwa namna gani tunahusiana na yeye. Hatupo tayari. Lakini tumekaa tumeshikilia yale mapokeo ambayo tulishaambiwa miaka hiyo iliyopita tangu tukiwa wadogo, labda si miaka gani gani, ili hali tunashindwa kupata mafunuo kwa maarifa ambayo tunakuwa tunapata. Mafunuo ya neno la Mungu unapokuwa unapata ndiyo yanakupa wewe uelewa, uelewa huo ndio unapata nini? Revelation, kama nilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa judgmental, umeona labda mtu ana lasi labda kwa mfano, ni preacher labda kwa mfano, unakuwa unasema huyu ni pepo, huyu labda ni nini, huyu ni hivi, huyu. Usimlimiti Mungu, usimlimiti Mungu. Kama ndani yako kuna amani ambayo umepata, hebu sikiliza Mungu anazungumza nini kutoka kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Utawezaje kufikia hizo level? Ni wewe mwisho wa siku utakapoona kwamba okay, kumbe ya maisha ni ya muda mfupi tu. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia chochote. Hiyo vyote si vimeumbwa na yeye. Mungu anaweza akatumia hata mazingira tu katika kuweza kukupa wewe ujumbe. Lakini wewe ukiwa selective, ukiwa judgmental kulingana na udini ulionao, itakukosti, itakugharimu sana.